Ujumbe ambao tunaendelea nao unajulikana kama tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ni series ya 9, mwendelezo wa ujumbe huu mashuhuri kabisa wa Yesu unaoachiliwa kabla kuja kwake kwa ajili ya wenye kuwa takatifu. Ni moja kati ya jumbe zake katika mwendelezo wa ufunuo kuelekea moja siku za mwisho, ili wateule mahali kokote ulimwenguni wapate kujua mahesabu ya kiroho. Sasa tuliona kutoka kwenye series ya 8, tulimuona Yesu kutoka kwenye Agano la Kale na mahesabu yake na namna ule mraba unaomchukua Yesu kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye ufunuo wa Agano Jipya. Na tuliona unachora mraba wako mrefu na mpana ni sawa. Tukasema katikati ya mraba wako unaandika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu Musa ndiye aliyetengeneza ramani ya kuja kwa mwamba mashuhuri Yesu. Kwa hiyo katikati unaweka kitabu cha Mwanzo, mkono wako kushoto andika kitabu cha Kutoka. Chini ya mraba wako andika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mkono wako wa kushoto, amini, mkono wako wa kulia unaandika kitabu cha Kutoka. Chini ya mraba wako unaandika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako unaandika kitabu cha Hesabu, na pale juu ya mraba wako unaandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tulisema kitabu kinachofuata kinaitwa kitabu cha Yoshua. Chukua Yoshua uiveshe katika, kwa sababu Yoshua ni kitabu cha mamlaka au kitabu cha kurithishwa. Yoshua aliwarithisha Waebrania kwenye ile nchi ya Kanaani, ambako Musa aligawa makabila mawili na nusu ng'ambo ya Yordani, yani kabla ya kuvuka Yordani, na Yoshua akawapa makabila 9 na nusu. Ukijumlisha 2 na nusu na 9 na nusu utapata makabila 12. Kwa Yoshua ni kitabu cha mamlaka au inaitwa kitabu cha mwendelezo wa mchoro kutoka kwenye kanuni ile ya mchoro wa mraba uliokuwa umefunuliwa kwa njia ya mgawanyo wa taifa katika mahesabu yale yale. Tukasema manabii wote walitokea ndani ya Yoshua kwa sababu ufalme ulikuwa umekwisha tangazwa. Kwa hiyo unachukua vitabu vyote vya manabii kutoka wakati wa ameni, kitabu kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ezra, Nehemia, kitabu cha Esta, kitabu cha Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Umenipata vizuri eh? Na nyaraka zote za manabii Isaya, nabii Isaya, nabii Yeremia, Maombolezo, nabii Ezekieli. Unakwenda moja kwa moja mpaka kitabu cha Danieli, Hosea na manabii wengine wote mpaka kitabu cha Malaki, kitabu cha 39 kwenye Agano la Kale. Unakivyesha, yani vitabu vyote vya manabii vyesha ndani ya Yoshua. Au chukua ile Yoshua mveshe Yesu, kwa sababu ile mwanzo hapo katikati ni Yesu, kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba ulikuwa ni upande wa kwanza wa kufunua siri za Mungu kutoka kwenye michoro ya maumbo. Tukazungumza pia kwenye Agano Jipya, unachora tena mraba wako marefu na mpana sawa. Katikati ya mraba muandike Yesu. Unaelewa vizuri? Kuna wako wa kuume, kwa sababu vitabu pekee ambavyo vimeandika maisha ya Yesu ambavyo kuelezea huduma yake hapa duniani Mungu aliyevaa umbo ni vitabu vinne tu: Mathayo Mtakatifu, Marko Mtakatifu, Luka Mtakatifu na Yohana Mtakatifu. Kwa hiyo unachora mraba wako marefu na mapana ni sawa. Mkono wako wa kushoto, ambaye wa kulia mraba wako unaandika Mathayo Mtakatifu. Chini ya mraba wako andika Marko Mtakatifu. Mkono wako wa kushoto andika Luka Mtakatifu. Na pale juu mraba wako unaandika Yohana Mtakatifu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Yesu hapo katikati ndiyo mwanzo wa kitabu kwenye mchoro ule wa mraba wa kwanza. Mathayo ni sawasawa na Kutoka. Mambo ya Walawi ni sawasawa na Marko Mtakatifu. Kitabu cha Luka Mtakatifu ni sawasawa na Hesabu ya Agano la Kale. Na kitabu cha Yohana Mtakatifu juu ya mraba wako ni sawasawa na Kumbukumbu la Torati ya Agano la Kale. Kwa hiyo utapata mahesabu yale yale kwamba kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya, mwamba mashuhuri Yesu peke yake ndiye anafunuliwa. Umepata vizuri? Yule aliyekuwa mwanzo kwenye Agano la Kale ndio huyo aliyekuwa mwanzo kwenye Agano Jipya. Na yote mawili ni sawa. Umepata vizuri? Yule aliyekuwa mwisho wa Agano la Kale ndio yule amekuwa mwisho wa Agano Jipya. Na yote mawili ni sawa kwake kwa ajili ya mahesabu ya kiroho. Wote umepata vizuri?
Nataka nifafanue baadhi ya mambo kwenye series ya 9. Sitaenda ndani sana, nitakuwa nafafanua baadhi ya vitu ili watu waweze kulipata. Sitatumia dakika nyingi sana. Sasa tunataka kufanya michoro kidogo ili watu waweze kunielewa katika mahesabu haya ambayo Yesu anaachilia ujumbe kuelekea moja ya siku za mwisho kwa ajili ya kusaidia mteule mahali kokote aweze kulipata katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata vizuri? Umeelewa? Umelipata? Umelipata? Amina, amina. Yes, Mungu mfunuzi wa mambo. Ndio ndugu yangu, ndio tuendelee katika mahesabu. Hahitaji mpya, usitumie mpya. Hiyo sehemu inatosha. Yes, ni sehemu ndogo sana, najaribu kufafanua. Sasa tumeona hapa kwamba unachora mraba wako, sawa, wa kwanza huu hapa, alafu utachora mraba wako wa pili, alafu unga hiyo miraba miwili. Huu mraba wa kwanza ni mraba wa Agano la Kale. Agano la nini? La Kale, na hili ni agano nini? Jipya. Twende taratibu ili uweze kulipata katika mahesabu wateule. Sasa niliwaambia kwenye Agano la Kale hili hapa, hapa katikati anakaa kitabu cha nini? Kitabu cha Mwanzo, na huyu Mwanzo ni Yesu. Sawa teule. Alafu mkono wako wa kuume wa huu mraba unaandika kitabu cha Kutoka, weka K, Kutoka, sawa? Hapa chini ni kitabu cha mambo ya nini? Mambo ya Walawi. Mkono wako wa kushoto mraba unaandika kitabu cha nini? Cha Hesabu. Na hapa juu ni Torati. Alafu unachukua kitabu cha Yoshua vesha hapa kati. Alafu chukua vitabu vyote vya manabii vesha ndani ya Yoshua. Utapata hesabu hii hapa. Umeelewa vizuri? Alafu Agano Jipya hii hapa katikati muandike Yesu. Mkono wako wa kuume, kwa sababu Yesu ameandika vitabu vinne, muandike Mathayo Mtakatifu. Chini ya mraba wako andika Marko Mtakatifu. Na mkono wako wa kushoto mraba unamwandika Luka nani? Luka Mtakatifu. Na hapa juu ya mraba wako unamwandika Yohana nani? Yohana Mtakatifu. Kwa utagundua kitu hivi, huyu mwanzo huyu, yani huyu hapa ndio mwanzo wa Agano la Kale. Na huyu aliye mwanzo wa Agano la Kale ndio mwanzo wa Agano Jipya. Na kumbuka Agano la Kale lina mwisho. Lina mwisho wa Agano la Kale. Umenipata vizuri? Mwisho wa Agano la Kale ni upi? Umeelewa? Twende vizuri ili uweze kulipata. Mwisho wa Agano la Kale ulikuwa wapi? Na hapa sizungumzii mwisho kwa maana ya utendaji, nazungumza mwisho kwa maana ya kitabu. Sawa? Kitabu cha katika michoro ya kibiblia. Kuna kitu nataka nikilete hapa ili uweze kulipata. Mwisho wa Agano la Kale ulikuwa ni ujumbe wa Malaki. Ujumbe wa nani? Wa Nabii Malaki. Malaki. Malaki ndiye aliyetumwa na Bwana. Tena Malaki alitumwa miaka 400 kabla ya Yesu. Kabla ya nani? Kabla Bwana Yesu. Malaki alitumwa kuleta ujumbe. Watu wamepata zuri. Kwa lugha nyingine, wakati Biblia inaanza kuandikwa, Biblia hii ya maandiko, baadaye wakati Musa anaanza kuhubiri Injili, Musa ameanza kuhubiri Injili miaka, yani Musa mpaka Kristo ilipita wastani wa miaka 1000, wastani kama na 1400. 1000 na ngapi? Hivi mnanielewa vizuri? Yaani Musa mpaka nani? Mpaka Kristo miaka mingapi? 1000 wastani kama na 400. Kwa lugha nyingine, kutoka Musa mpaka Malaki ilipita wastani wa miaka 1000. Ilipita miaka mingapi? Wastani wa miaka 1000. Watu wamenielewa? Miaka mingapi? 1000. Kwa lugha nyingine, tokea Musa anaanza kuandika nyaraka mpaka nyaraka ya mwisho ya Agano la Kale inaandikwa, Mungu alitumia miaka 1000 kuweka siri zake za kifalme kutoka kwenye Agano la Kale. Sasa hapo unaweza kupata picha hapa. Hivi mnaelewa? Niliwaambia kila jambo lina siri nyuma ya pazia. Kwa lugha nyingine, ukichukua kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Torati, kinachofuata ni Yoshua vesha kati. Baada ya hapo inafuata Waamuzi, inakwenda mpaka Malaki. Kwa Mungu mchoro huu wa mraba wa Agano la Kale alitumia miaka 1000 kuchora michoro yake kimahesabu. Watu wamenipata vizuri? Umeelewa? Umenipata vizuri? Umelipata hilo? Lisikupite. Miaka mingapi? 1000 Mungu aliitumia katika mahesabu ya kiroho. Sasa kama Mungu alitumia miaka 1000, nini maana ya 1000 Niliwaambia Agano la Kale lina mwanzo na nini? Lina mwisho. Sasa mwisho wa Agano la Kale ni upi na mwanzo wa Agano la Kale ni upi? Mwanzo wa Agano la Kale ni upi na mwisho wake ni upi? Watu wamepata zote. Kwa njia ya maandiko, mwanzo wa Agano la Kale ni kitabu cha Mwanzo na mwisho wa Agano la Kale ni kitabu cha Malaki. Na haya yote mawili, mwelezo, yanaleta siri nzito nyuma ya pazia. Watu wamepata zuri. Inaleta siri nzito nyuma nini? Nyuma ya pazia katika mahesabu ya kiroho. Kwa nini? Mungu alitumia miaka 1000 kuchora mchoro wa mraba wa kwanza wa Agano la Kale. Watu wamepata zuri. Umeelewa vizuri? Umelipata hilo? Alitumia miaka 1000 kuchora mchoro huo. Kwa nini Mungu alitumia hapa miaka 1000? Mungu alikuwa anarejea nini kilitokea wakati wa Musa? Amini, wakati wa Adamu. Niwaambia Adamu na Mungu, Mungu alitumia miaka 1000. Mungu alitumia miaka 1000 kutabiri juu ya Adamu, kumfundisha maisha, kumfundisha ufunuo wote. Na ndio maana niwaambia Adamu alikuwa na huu mraba. Niliwaambia mkono wako wa kuume kwenye eneo la Kutoka, Adamu alipewa ufunuo wa roho. Chini ya mraba wako hapa, sawa? Adamu yeye alipewa uzima kwenye eneo la mambo ya Walawi. Kwenye mkono wako wa kushoto Hesabu, Adamu yeye alipewa kuitwa mwana wa Mungu, kwa lugha nyingine alihesabika ndani ya ufalme. Hivi mnaelewa vizuri? Na hapa juu kwenye eneo la Torati, mnaelewa vizuri? Adamu alipewa mamlaka. Kwa utagundua kile Mungu alichokifanya kwa Waebrania, Mungu alikuwa anarejea nini ilitokea kwenye utawala wa miaka 1000 ule wa kwanza. Na hii ni kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Hebu tusomee. Wateule, niliwaambia this is a prophetic message. Hata kama unaona narudia, mimi huwa sirudii. Hapa kuna kitu watu hapa kimewapita. Balazure.
Amina.
Kimewapita, yes. Kimevuka. Itabidi nirudie tena. Nimewaambia hivi, Mungu na Adamu waliishi miaka 1000 kabla ya dhambi ya Adamu. Mungu alitumia kutabiri, sawa, na kumfundisha Adamu. Na huu mraba ulifunuliwa. Maandiko yote unayojua wewe kwenye mujibu wa Biblia ya Kiebrania, yote yalifunuliwa wakati wa Adamu. Watu wamepata zoea.
Amina.
Adamu alipoacha wazo la Mungu, Mungu akamfukuza. Mungu anainua taifa la Israeli kuchora hesabu zile zile za nani? Za Adamu. Na mchoro wa taifa la Israeli kutokea wakati wa kitabu cha Mwanzo kinaandikwa mpaka kitabu cha Malaki, Mungu alitumia miaka 1000 ile ile ambayo Mungu alikuwa na nani? Na Adamu katika michoro ya mahesabu. Watu wameelewa vizuri?
Amina.
Miaka 1000 ilitumika. Kwa nini aliitumia? Aliitumia ili kujibu, kuonyesha watu wa kizazi kila watu wa vizazi vya Agano Jipya kujua nini Mungu alifanya kutoka kwenye Agano la Kale. Ndio maana hakuna namna yote unaweza kuzungumza kwenye Agano Jipya kama hakuna iliyochorwa kwenye nini? Kwenye Agano la Kale. Kwa sababu hapa ndio ramani nzima ya michoro ya mahesabu. Ndio muhuri ambao unafunua muhuri wa roho katika mahesabu ya kiroho. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote mpaka hapa. Huku sisi, huku kwenye Agano Jipya, sisi hatutumii miaka 1000. Hivi mnanielewa vizuri?
Amina.
Sisi tumetumia sasa hivi tuko na miaka mingapi? 2000. Huku Mungu azungumzia habari ya muda. Kwa sababu agano letu ni agano la roho, sio la maumbo. Hao walipewa agano la maumbo. Adamu alipewa agano la nini? La maumbo. Ndio maana Mungu alitumia miaka 1000 kuandika maandiko ya agano la kale. Watu wamepata vizuri?
Amen.
Sisi huku kwenye Agano Jipya hatutumii miaka 1000. Huku sisi ni agano letu ni la roho. Sisi huku tunachokifanya tunapokea miaka 1000 huku. Hii mnanielewa?
Amen.
Tunapokea nini? Miaka 1000. Ndio maana huku unyakuo wa kanisa ukitokea, dhiki kuu ikisha, vita ya Armagedonia, tunaenda kuishi miaka mingapi? 1000, ile ambayo Mungu alitumia kwa Waebrania na ile ambayo Mungu alitumia kwa Adamu. Huyu ni Yesu anazungumza.
Amen.
Mwenye masikio na asikie.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amina.
Lisikupite. Ehe. Tunda la wakati wako katika mtini, mti wa uzima. Tunaitafuta ile mbegu katika mahesabu ya kiroho, ili ujue huu mti ni nini na tunda lako ni lipi. Watu wamepata vizuri? Kwa hiyo unaona hapa kwenye Agano Jipya linapotokea, Mungu anachofanya anafanya reverse, anarudi kule. Yaani wakati unahisi anakwenda, mwenzenu anarudi wapi? Alikotokea. Yaani mwanzo wa Agano Jipya Mungu alirudi mwanzo wa Agano la Kale, akaanza kutafsiri alichokifanya kwenye mwanzo wa Agano la Kale, akaufunua kwenye Agano Jipya.
Mnaelewa vizuri hapo?
Amina.
Wakati Mungu anaendelea anakuja na Marko, amini Mathayo mtakatifu. Wakati nyinyi mnahisi Mathayo mtakatifu anaandika kitu kipya, Mathayo alirudi kwenye Kutoka ya Agano la Kale. Mnaelewa vizuri? Wakati Marko anaendelea na safari, wakati watu wanahisi Yesu alikuwa anaendelea na safari, Marko alirudi kwenye mambo ya Walawi. Wakati Luka mtakatifu anaendelea kuandika mahesabu yake katika Ufunuo wa Roho, wakati watu wanahisi anakwenda mbele, kumbe yeye alirudi kwenye kitabu cha Hesabu. Wakati Yohana anaandika, Yohana akarudi wapi? Kwenye Kumbukumbu nini? La Torati. Mnanielewa vizuri hapo? Mmelipata hilo? Lisikupite. Baada ya hapo kikaanza kitabu cha nini? Cha Matendo ya Mitume. Wakati watu wanahisi ni matendo mengi, yani ni kama matendo mapya, Mungu alichokuwa anakifanya alikuwa anafunua kitabu cha Yoshua duniani. Mnaelewa vizuri hapa? Mmelipata vizuri hapa? Yaani wakati wanahisi Yesu anaendelea na safari, kumbe Yesu alikuwa anarudi kule alikotoka katika mahesabu ya kiroho. Mnaelewa vizuri? Wakati zile nyaraka za Warumi, mbona vizuri? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Korinto wa pili, Wagalatia, Efeso, na vitabu vingine vyote, wakati watu wanahisi kama vile Mungu ana, kama vile ni kama kitu kipya kinaandikwa, mitume walichokuwa wamefanya walikurudi kwenye nyaraka za manabii, wakafanya reference na kutoa tafsiri kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Mnaelewa vizuri wateule? Lisikupite, nimekwambia tunafundisha leo kitu kidogo sana, lakini kisikupite hicho. Unaelewa? Wakati watu wanafikiria Mungu anaandika kitabu chake cha Ufunuo mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98 katika karne ya kwanza. Wakati Mungu anaandika kile kitabu, watu wanahisi ni kama kitabu kipya, kumbe Mungu alikuwa anarudi kwenye kitabu cha Malaki. Hiyo mnanielewa? Mnanipata vizuri? Mungu alikuwa anaelezea habari ya kitabu cha Malaki. Ndio maana Malaki sura 4 inasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu juu ya amri na hukumu, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu na kuogopa, naye ataigeuza mioyo ya baba ielekee watoto na mioyo ya watoto ielekee nani? Baba zao, ili nisije nikaipiga duniani kwa laana. Kwa nini? Ukisoma Ufunuo sura ya 10 anaonekana yule malaika unaona, anashuka kutoka juu mbinguni, na tuliona kama yule malaika wakati anashuka katika mahesabu ya kiroho, maandiko yanasema pasipo shaka miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto, mguu wake wa kuume ukakanyaga juu ya bahari na mguu wa kushoto ukakanyaga juu ya nini? Juu ya nchi. Na niliwaambia miguu maana yake ni magurudumu. Mungu alikuwa anaelezea Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya ngapi? Ya 5, ambao wanapatikana kwenye Malaki sura ya 4. Umeelewa vizuri? Kwa wakati Malaki anaandika tafsira halisi nini kitatokea katika ufunuo wa siku za mwisho, kuleta mahesabu yote kabla mambo yote. Watu wamepata vizuri hapo? Watu wamenielewa? Umepata hilo? Lisikupite. Ni jambo dogo lakini la maana kubwa. Sasa huyu mwamba mashuhuri Yesu, baada ya huu mchoro huu, Yesu alipotokea duniani, yeye aliitwa majina makubwa manne. Majina mangapi? Manne. Kutafsiri mraba huu na kutafsiri huu. Yesu alikuwa na tafsiri yote miwili. Kwa sababu ni Mungu wa anwani zote mbili. Anwani ya maumbo ya Agano la Kale na anwani ya roho ya Agano Jipya. Nimeambia Mungu ana mihuri mikubwa miwili. Mihuri, ana mihuri mingi sana, lakini mihuri yake mikubwa iko ngapi? Muhuri wa kwanza ni muhuri wa maumbo. Muhuri wa pili ni muhuri wa roho. Na yote mawili ni sawa katika ufunuo. Barabara zote. Kwa sababu hawezi kutumia kama mfalme kutumia muhuri mmoja, lazima atumie mihuri miwili katika mahesabu ya kiroho. Sasa Yesu alikuwa anafunua maisha yake yote, yalikuwa anafunua siri hii duniani kwamba yeye ndiye aliyeandikiwa. Na hii hapo ukiangalia ndio kile kitabu kidogo kilichofunuliwa. Sasa na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Watu wamepata vizuri hiyo? Umepata hilo? Yesu alipotokea, Yesu akaandikiwa, amini, akaitwa majina makubwa manne. Jina la kwanza aliitwa mwana wa Adamu. Jina la pili aliitwa mwana wa Ibrahim. Jina la tatu akaitwa mwana wa Mungu. Jina la nne akaitwa mwana wa Daudi. Lakini maandiko yanathibitisha kabisa. Sawa, mwana wa Adamu pale mwanzo aliitwa Seti. Mwana wa Ibrahim pale mwanzo anajulikana kabisa, anaitwa Isaka.
Mwana wa Mungu pale mwanzo aliitwa Adamu, na mwana wa Daudi anajulikana kama Sulemani. Iweje Yesu atokee duniani aitwe majina manne? Yesu alikuwa anajibu jambo hili hapa. Mwana wa Adamu maana yake nini? Kutoka. Barabara nzuri. Mwana wa Adamu maana yake Mathayo. Yesu alikuwa anajibu. Na aliwaambia kutoka maana yake nini? Mungu analeta ufunuo. Akileta ufunuo utatoka kwenye dhambi na mifumo ya dunia. Utatoka kwenye dini na madhehebu na udanganyifu wa ulimwengu, utarudi kwa Bwana. Watu wamepata sura. Hiyo mnaelewa sura. Na utakapotoka kwenye mifumo ya dhambi, utaandikwa kwenye kitabu cha Mathayo. Kwa nini? Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema kitabu cha ukoo wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo ukitoka utakuwa ndani ya hicho kitabu. Kama hutatoka hauko kwenye hicho kitabu. Na mwenye masikio na asikie. Narudia tena. Mwana wa Adamu maana yake ni Kutoka au Mathayo. Kutoka maana yake ni Mathayo na Kutoka ni nini? Adamu, mwana wa Adamu maana yake ni kupata ufunuo. Umepata vizuri? Ufunuo unaokuleta kwenye taswira halisi ya wewe kufanana na Mungu mkuu Yesu ambaye tunazungumza habari zake. Watampata sura hapa. Kwa hiyo ukipata utatoka kwenye mifumo ya ulimwengu. Wakati unatoka utaitwa kwenye kitabu cha nini? Cha ukoo Bwana. Na hicho kitabu sio kwamba unaandikwa upya. Kilikwisha andikwa kutoka kwenye zama za roho. Watu kwa hiyo kila mteule wa zama zake lazima atatoka. Kwa hiyo Yesu alipoitwa mwana wa Adamu alikuwa anamtabiri Seti wa kiroho ambao ni wewe, urudi katika wazo la Mungu lisiokuwa na hitilafu. Mungu asiyebadilika katika maisha yako ya kiroho. Watu wamepata sura hapa. Lishike hilo. Yesu alipotokea akaitwa mwana wa Ibrahim. Kwa nini mwana wa Ibrahim? Kwenye Agano la Kale tumeona kwenye eneo la chini ya mraba wako inaitwa mambo ni mambo ya Lawi. Yesu alichokuwa anakifanya alikuja kuonyesha kufutwa kwa dhambi kwa watakatifu au kufutiwa dhambi watakatifu. Na kufutiwa dhambi huku kunafanana nini? Na nini? Na Marko mtakatifu. Marko ni mtakatifu. Na kwa nini unafutiwa dhambi? Maandiko yanataja hapa, anwani ya Marko mtakatifu inasema hivi, mwanzo wa injili ya Yesu. Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu utokao juu unaoshuka kutangaza uhuru, kutangaza maachilio kutoka kwenye dhambi na kusamehewa nini? Dhambi. Watu wameipata zote. Biblia sio kila, yani kila andiko la Biblia Mungu aliliweka katika hesabu yake. Ndio maana unaona hapa tunaipanga Biblia afu Yesu anaifunua Biblia yake ili wewe uweze kupata kujua mahesabu ya kiroho. Watu wamepata zote hapa. Ndio maana mwana wa Ibrahimu, Yesu anaitwa mwana wa Ibrahimu, alikuwa anatajwa kwa sababu Isaka ndiye aliyetolewa dhabihu. Wakati anatolewa dhabihu, kondoo akachukua nafasi. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kondoo akachukua nafasi. Yesu alikuja kukurudishia. Yesu alikuja atangaze uhuru au maachilio ya Injili ili wewe utoke kwenye dhambi. Ndio maana anwani ya Injili inasema hivi, tubuni kwa maana ufalme mbinguni pale umekaribia. Kutangazwa kwa maachilio, kutangazwa kwa kuachiliwa huru mateka waliotekwa. Naomba ndugu yangu, fungua Biblia yako. Naomba fungua Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, hebu tusome pia ili tupate hii picha hapa. Kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Ibrahim? Kuna kitu alikuwa anafungua, yani ile neno mwana wa Ibrahim ilikuwa inafungua mambo ya Walawi, wakati ule inafungua Marko kwa anwani ile iliyotangulia pale juu, zilikuwa zinafungua hizo anwani za mahesabu ya kiroho.
Amina.
Watu wamepata nzuri, umeelewa nzuri?
Amen. Amina.
Endelea tu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ehe. Amina. Umesikia hiyo?
Amina.
Yesu anakuja anaitwa mwana wa Ibrahim kwenye eneo la mambo ya Walawi, alafu linatangaza lile la Marko. Marko anasema mwanzo wa Injili. Injili ni uweza unaotangaza mahuru watu kuachiliwa kutoka kwenye dhambi.
Amina.
Sasa sikia, nabii Isaya anatabiri kazi ya Yesu, nini Yesu anakuja kufanya duniani. Marko akarejea kutoka kwenye lugha za manabii, ndio.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
Amina. Sikiliza hiyo, mateka uhuru wao,
uhuru wao, Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Umesikia hiyo habari za kufunguliwa kwao? Ndio.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Sasa hapa nawauliza, mwaka wa Bwana upi uliokubaliwa hapa ni upi? Mwaka wa Bwana unaokubaliwa hapa uko hapa, umefichwa. Kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, miaka 1000. Siku ya ngapi? Moja ya Bwana. Hapo penasa hapo, rudi Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Niliwaambia teule, this is a prophetic message. Sawa?
Amina.
Is a prophetic message. Likikupita tu kwa dakika moja hulipati, hautalipata. Sawa eh?
Amina.
Yes, ndio.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Amina. Aha. Aha. Hapo hapo Mungu alistarehe siku ya saba.
Amina.
Sasa siku ya saba ni nini katika maisha yako? Niambie, Mungu alifanya kazi muda wa siku 6 katika kiwango cha kiroho. Katika kiwango cha damu na nyama Mungu alitumia miaka 1000 kwa siku moja. Kwa hiyo 6 mara 1000 utapata miaka 6000. Siku ya saba ni moja. Moja mara 1000 utapata ngapi? 1000. Mungu alitumia kustarehe. Na nani? Na aliyeumbwa Adam waliishi na Mungu pamoja miaka 1000. Wote wamepata sura.
Amina.
Na hii unaipata kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8, sawa?
Amina.
Miaka 1000 duniani ni sawa na miaka ni siku moja kwa Bwana. Na ni siku moja kwa Bwana ni miaka ngapi? 1000 duniani. Kwa kama Mungu alifanya kazi muda wa siku 6, maana alitumia miaka 6000 katika lugha za kidunia, katika kiwango cha binadamu. Kwake alitumia siku 6. Wote wamepata zuri? Umeelewa? Umepata hilo? Siku ya saba Mungu. Sasa maandiko yanasema Mungu anatangaza kutoka kwenye mchoro wa Nabii Isaya kwamba huyo mwamba atakayetokea kwenye Agano la Kale atakuja kutangaza huo mwaka upi wa Bwana. Upi huo mwaka wa Bwana? Ni ile siku ya saba katika mahesabu ya kiroho. Watu wamepata vizuri. Na ile siku ya saba katika viwango vya kiroho, ile siku ya saba, watu wamepata vizuri. Huo ndio ule mwaka wa Bwana uliokubaliwa katika mahesabu. Na mwaka wa Bwana katika mahesabu una miezi 12 ya kiroho, sio ya damu na nyama. Umeelewa vizuri? Na miezi 12 ya kiroho ni ipi? Unachukua wenye wale wanne, chukua Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Torati, au chukua Mathayo, Marko, Luka na nani? Utapata namba ngapi? Namba 4. Namba 4 maana yake chukua mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne wa kiroho. Andika hapa namba 4. Tunarudi kwenye Biblia inasema mahesabu kabisa. Sawa? Ukisoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26 wanataja wenye uhai wangapi? Wanne. Mwenye uhai wa kwanza mfano wa simba. Simba ni sawasawa na Kutoka au Mathayo. Mwenye uhai wa pili ni ndama. Ndama ni sawasawa na Mambo ya Walawi au Marko takatifu. Mwenye uhai wa tatu ni mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Mfano wa mwanadamu ni Hesabu au Luka mtakatifu. Na mwenye uhai wa nne ni mfano wa tai. Mfano wa tai maanake tai ni sawasawa na Torati au Yohana. Watu wamepata vizuri. Simba, Paulo na Ireneo walitokea huku. Ndama Martin na Kolumba. Malasore. Mwanadamu ni Martin Luther na John Wesley. Tai ni Elia wa 400 na 500. Kwa utapata hivi miezi minne ya wenye uhai wa nne. Mwezi wa 5 ni mwezi wa Paulo wa kiroho. Na hii miezi inatajwa kwa njia ya ujumbe wa saa. Paulo anatokea kwenye mwezi wa 5. Ireneo anatokea kwenye mwezi wa ngapi? Wa 6. Bwana. Martin anatokea kwenye mwezi wa 7. Kolumba anatokea mwezi wa ngapi? Wa 8. Watu wamepata vizuri. Martin Luther anatokea mwezi wa 9. John Wesley anatokea mwezi wa 10. William Branham Elia wa 4 anatokea mwezi wa 11. Elia awamu ya 5 duniani anatokea mwezi wa ngapi? Wa 12. Na ule upataji mnafanya hivi. Hapo bado tosha. Unachukua namba 4 unajumlisha na 1. Mjumbe wa kwanza wa kanisa utapata ngapi? 5, na hii 5 ni ya Paulo. Unachukua 4 jumlisha mjumbe wa pili wa kanisa. Huyu mjumbe aliitwa Ireneo. Unapata ngapi? 6. Unachukua 4 kujumlisha namba 3 mjumbe wa tatu wa kanisa ambaye ni Martin. Utapata ngapi? Mwezi wa 7. Unachukua 4 kujumlisha ngapi? 4 ya Kolumba. Unaona sura? Utapata ngapi? Namba 8, mwezi wa 8 wewe. Utachukua 4 kujumlisha mjumbe wa 5 wa kanisa ambaye ni Martin Luther. Utapata ngapi? Mwezi wa 9. Utachukua 4 kujumlisha mjumbe wa 6 John Wesley. Utapata ngapi?
Mwezi wa 10 unachukua 4 kujumlisha William Marrion Branham Elia wa 400 ambaye yeye ni mjumbe wa saba wa kanisa, utapata ngapi? Namba 11. Alafu utachukua 4 kujumlisha namba 8 mjumbe wa 8 Elia wa 500, utapata ngapi? Namba 12. Na namba 12 ndio huo mraba tunaozungumza habari zake. Watu wamepata vizuri.
Amen.
Tunarudi kule kule tulikotoka katika wazo la Bwana katika mahesabu ya kiroho. Kwa mwaka wa Bwana uliotangazwa. Kwa nini Yesu atakapotokea atafanya reverse kuturejesha kule kwenye ile siku ya saba au ule mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ambao sasa sisi kwenye Agano Jipya hatutumii miaka 1000. Sisi huku tunajulikana kwa aina ya ujumbe na namna mtiririko wa ujumbe ulivyo. Ndio maana ujumbe wetu sisi ni ujumbe wa saa 12 jioni. Unaona? Au unajulikana kama ujumbe wa mwezi wa 12. Kitakachofuata nini? Mwaka umekwisha Bwana. Ujumbe wa saa 12 jioni. Kwa sababu hapa pia tunaweza kuibadilisha hii ikaenda kwenye saa. Chukua hii namba 4, chukua risala kwanza, la pili, la tatu na la nne. Ni hao wenye uhai wa nne. Watu wamepata vizuri. Simba, ndama, mwanadamu na tai. Au Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Torati, au Marko, Luka, I mean, Marko, I mean, Mathayo, Marko, Luka na nani? Chukua namba 4 jumlisha. Sawa eh? Bwana na mjumbe wa kwanza utapata risala ngapi? La 5. Chukua 4 jumlisha mjumbe wa pili utapata risala ngapi? La 6. Chukua 4 kujumlisha mjumbe wa tatu utapata ngapi? Risala 7. Unaona? Na huyu mjumbe wa kwanza ni Paulo. Sawa eh? Unapata risala 5. Unaona? Chukua 4 jumlisha mjumbe wa pili utapata risala 6. Chukua 4 jumlisha 3 Martin utapata risala ngapi? La 7. Chukua 4 jumlishe mjumbe wa 4 wa kanisa ambaye ni Kolumba utapata risala ngapi? La 8. Chukua 4 jumlisha Martin Luther mjumbe wa 5 wa kanisa utapata risala 9. Chukua 4 jumlisha, sawa, mjumbe wa 6 wa kanisa John Wesley utapata ngapi? Risala 10. Chukua 4 jumlisha William Marrion Branham Elia 400, umeelewa vizuri? Ambaye yeye ni mjumbe wa 7 wa kanisa, ukijumlisha utapata ngapi? 11. 11 bado siku haijaisha, wala 11 mwaka ufanye haujaisha. Unachukua 4 unajumlisha namba 8 Elia wa 500 atakayetokea duniani unapata saa ngapi? Ni saa la 12. Na la saa 12 kisha maana yake kinachofuata nini? Ni giza, na giza ni dhiki kuu. Giza ni nini? Ni dhiki kuu bila shaka yote. Kuelekea moja siku za mwisho. Ndio maana Yesu anaachilia jumbe hizi ili wewe uweze kupata mahesabu ya kiroho yote ule kabla ya kuja kwake, ili uweze kujua. Kwa anasema atatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Lakini umetangazwa nini? Kimetangazwa nini? Kimetangazwa maachilio ya dhambi. Watu watoke dhambi. Mambo ya shule Yesu mtumishi wa mambo huyu. Nazungumza habari zake. Ndio maana anasema kabisa kwamba Marko au mambo ya Walawi, sawa? Bwana mwana wa Ibrahimu maana yake ni mambo ya nini? Mambo ya Walawi yalitangaza nini? Yalitangaza maachilio au mikufutio ya dhambi. Yesu aliitwa mwana wa Mungu. Unakuja kwenye mkono wako wa kushoto mraba wako. Aliitwa nani? Mwana wa Mungu huyu hapa. Kwa nini aliitwa mwana wa Mungu? Kwa nini? Kumbuka hapa kwenye mkono wa kuume kwenye Agano la Kale kuna hesabu. Yesu alikuja akaitwa mwana wa Mungu kwa niaba yako. Adamu alipoteza haki ya kuitwa mwana wa Mungu, akafukuzwa. Mungu akavaa umbo kwenye eneo la anguko, atoe dhabihu ya msamaha ili roho yake ingie tena ndani ya mwanadamu ili waweze kupata wokovu. Kwa hiyo unamwona Yesu anakuja mwana wa Mungu, maana yake nini? Maana yake ni hesabu, kuhesabika ndani ya ufalme. Ndio maana ya mwana wa Mungu, unahesabika tena ndani ya ufalme. Yesu alihesabika ndani ya ufalme. Yesu alitenda dhambi? Na waulize swali, Yesu alitenda dhambi? Maandiko yanathibitisha kwamba hakutenda dhambi. Wafalme wawili Pilato na Herode hawakuona dhambi ndani ya nani? Ndani ya mambo mashuhuri Yesu hakutenda dhambi. Mwana wa Mungu alikuwa Adamu katenda dhambi, Mungu akavaa umbo ili kufanya Adamu na kizazi chake, ili kumfanya mteule leo tuweze kuhesabika. Na hapa ni unaposema mwana wa Mungu maana yake ni kuhesabika, ni kitabu cha hesabu, unahesabika ndani ya ufalme. Sawa sawa na Luka nini? Luka mtakatifu. Watu wamepata vizuri. Yesu anakuja anaitwa mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi maana yake nini? Kumbuka hapa kuna Torati. Daudi, mbona mtoto wake aliitwa Suleiman. Daudi alipoteza nini? Amini, Daudi alimpa nini Suleiman? Daudi alimpa mamlaka Suleiman. Yesu alipoitwa mwana wa Daudi ili wewe uweze kurithi pamoja na Mungu. Na hapa ndio huyo tunaita ya Yohana Mtakatifu. Huyu ni Yesu ambaye tunazungumza habari zake wateule. Umepata vizuri. Mungu asiyebadilika katika zama zozote zile. Amekuwa hivyo katika mahesabu ya kiroho.
Watu wamepata sura yao. Mmenielewa? Umelipata hilo?
Amen.
Lisikupite mteule. Huyu Yesu tunazungumza habari zake katika Ufunuo. Tunda la wakati wako katika mti wa nini? Wa uzima. Leo series ya 9. Ilikuwa ni series ya ufafanuzi. Umepata nzuri. Jumbe hizi zinajulikana kama jumbe za mnaso wa siri au mvuto wa asili ambayo Yesu anauachilia kabla ya kuja kwa Yesu. Kwa kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo. Na jumbe hizi zinarekodiwa kupitia Voice of Lord Recordings kutoka katika maskani waamini wa ujumbe wa saa yao kutoka mjini Arusha nchini Tanzania. Bwana na wabariki. Amen.